Mheshimiwa Mbunge, wewe umekuwa suluhisho la changamoto ambazo zilikuwa zikikabili ama kulikabili jimbo hili la mji wa Kondoa. Umetufanya sisi vijana wa Kondoa tujione na tuone tunayo nafasi ama tuna uwezo mkubwa wa kuwa viongozi katika jimbo letu ama wilaya yetu ya Kondoa. Ndugu zangu wananchi, kwa mara ya kwanza tumempata Ali Makoa ambaye ametokana na shule zetu za msingi ambazo zipo jimbo la Kondoa mjini. Kwa mara ya kwanza tumepata mbunge Mheshimiwa Ali Makoa ambaye ametokana na shule zetu za kata ambazo zipo ndani ya jimbo la Kondoa mjini. Mkikubali kutengenezewa propaganda za watoto wenu kutokubalika, kutoaminika, maana yake hamtoweza kupata hata wakuu wa wilaya ambao watatoka Kondoa. Hivi inaeleweka vizuri? Lakini pia wananchi, msikubali kuambatana ama kumsikiliza kiongozi yeyote ambaye lengo lake ni kupotosha ama kumtengenezea propaganda kiongozi huyu Mheshimiwa Ali Makoa wakati yupo akitekeleza majukumu yake. Nimeyasema haya kwa sababu na sisi tutasimama kama vijana wa Kondoa kulipigania jambo hili, na hatutokubali kijana yoyote wa Kondoa yoyote atakayepata nafasi akadharauliwa, akatengenezewa chuki, akatengenezewa fitina. Sisi tutasimama, tutaongea na tutaongea na wananchi. Wananchi hawa ndio wenye majibu na ndio wanatujua sisi vijana wao ambao wanatuzaa katika ardhi ya jimbo hili la Kondoa mjini. Kwa kuwa tu kijana wa Kondoa amepata nafasi ya kuongoza jimbo na kwa namna moja ama nyingine ameweza kutekeleza changamoto zilizokuwa zikiwakabili watu wa jimbo hili, amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa wametengenezwa watu wa kulipwa fedha, waende kwenye vijiwe vya kahawa, waende kwenye vikoba vya kina mama, wakamseme Mheshimiwa Ali Makoa kwamba hakuna alichokifanya katika jimbo hili la Kondoa mjini. Lakini unakuta kiongozi anatokana na Chama cha Mapinduzi anamtengenezea propaganda kiongozi mwenzake anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na wakati mwingine viongozi wapo kimya na hawakemei taratibu hizi zinazoendelea kwenye jimbo letu. Sasa sisi tutasema mahali popote ambapo tutapata nafasi ya kusema kama vijana wa jimbo la Kondoa hii. Mheshimiwa Mbunge, sisi tutakuwa na utaratibu wetu mahali popote, tutatumia hata taasisi ya Sauti ya Jamii kuwasemea vijana wanaotokana na jimbo hili la Kondoa mjini mahali popote, ili tu jamii hii ya jimbo la Kondoa mjini nayo iamini kwamba vijana wao wana uwezo wa kufanya kazi mahali popote. CCM oye! Ali Makoa oye! Kwa hiyo utaratibu huo upo na viongozi wapo ambao wanapewa fedha kwa ajili ya kumchafua mbunge wetu. Sasa unaambiwa kuna mtu anatoa hela kweli kweli. Huyu mama anafahamu hii hela inatoka. Mama umanyire, ulishawahi kuletewa hela? Sasa hii habari ya kusema mtu fulani anatoa hela kweli kweli, huyu ndo anafaa kuwa mbunge. Sisi shida yetu ilikuwa ni kupewa hela, tulitaka miradi itekelezwe kwa wakati. Tulitaka miradi. Sasa habari ya kutuambia kwamba huyu atete pesa, unamjua? Mnamjua? Ustadhi Haji huyu mtu mnamjua hapa? Lakini Ali Makoa sana anajulikana. Sasa hizi mambo zinatoka wapi? Sisi vijana wa Kondoa tuko mstari wa mbele kuhakikisha mahali popote na wakati wowote, na mimi natafutwa sana, na hili kwa kweli sintokuwa mkimya, nitalisema hadharani, na wakati mwingine kiongozi ambaye ataonekana anaendaenda hivi, nitakuja kumpasua hapa hapa kwenye mikutano kama hii hii ya Mheshimiwa mbunge, na wakati mwingine kwenye vikao vya chama nitamsema. Kwa hiyo hatutokuwa radhi kukubali kudharauliwa vijana wa Kondoa. Vijana wa Kondoa tuna uwezo wa kusema, tuna uwezo wa kusimamia hoja na tuna uwezo wa kufanya kazi. Leo hii tutaanza kudharauliwa kwa kuletewa watu ambao